Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, taarifa kwa umma kuhusu tukio la video fupi iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tarehe 6 Januari mwaka 2023. Mtakumbuka kuwa tarehe 6 Januari mwaka 2023, video fupi ilisambaa kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa WhatsApp, ikiwahusisha watumishi wawili Bi Rose Shirima, muuguzi mkunga, na Bwana Getogo James Chuchu, mteknolojia wa maabara, wafanyakazi wa zahanati ya Ishihimulwa iliyopo halmashauri ya Uyui mkoani Tabora, ambao walikuwa wakijibizana kuhusu matumizi ya vifaa au vitendanishi vya kupimia malaria MRDT vilivyoisha muda wake wa matumizi. Kutokana na tukio hilo, uchunguzi uliofanywa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Wilaya ya Uyui na kubaini yafuatayo. Kuna mahusiano yasiyoridhisha baina ya baadhi ya watumishi mahala pa kazi, matumizi ya lugha isiyo na staha mahala pa kazi, usimamizi wa kituo usioridhisha. Watumishi wanne wa zahanati ya Ishihimulwa wamekutwa na tuhuma za kujibu. Hakuna mteja mgonjwa aliyepimwa malaria kwa kutumia vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi licha ya uwepo wa vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi tangu mwezi Agosti 2022. Ilibainika kuwa kituo hicho kina vitendanishi ambavyo vitaisha muda wake ifikapo mwezi Aprili na Disemba 2023. Hivyo, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Wilaya ya Uyui zimechukua hatua zifuatazo baada ya kubaini mapungufu yaliyoainishwa hapo juu. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Uyui amewasimamisha kazi Bi Rose Shirima aliyekutwa na tuhuma za matumizi ya lugha isiyo na staha mahala pa kazi na Bwana James Getogo Chuchu aliyekutwa na tuhuma za matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kuleta taharuki katika jamii. Hii ni kwa kuzingatia sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2022. Sambamba na hilo, Bi Rose Shirima na Bwana Getogo James Chuchu wamefikishwa kwenye mabaraza yao ya kitaaluma kujibu tuhuma walizokutwa nazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Uyui atachukua hatua za kinidhamu na za kiutumishi kwa watumishi wengine wawili ambao ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Ishihimulwa na mratibu wa huduma za maabara halmashauri ya Uyui, kwa sababu nao hao walikutwa na tuhuma za kujibu. Kamati za afya za wilaya na mikoa zimeelezwa kuimarisha usimamizi wa karibu katika vituo vya kutolea huduma na kutatua changamoto zinazojitokeza kwa wakati. Imetolewa na Aminiel Algaesha, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Afya, pamoja na Ntenhenjwa Hosea, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.